Hightech TZ. Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Hightech TZ, karibu tena kwenye dawati letu la michezo. Leo tumekusanyia matukio mbalimbali ya kimichezo yaliyo hapa upande 255 ni kimeni cha Tanzania. Leo habari kubwa tuliyokuwa nayo ni kuhusu wale wachezaji wa Yanga ambao wamegoma kujiunga na mazoezi ili kuendelea na msimu wa 2019 2020. Ikumbuke kwamba kuna wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club ambao waligoma kuungana na kikosi hicho cha Yanga Sports Club kuelekea Morogoro wiki mbili zilizopita ili kuendelea na mazoezi ya kujipanga kwa msimu huu wa 2019 2020 baada ya kuwa wanadai stahiki zao kwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Sasa inafahamika kwamba mchezaji yule ambaye alikuwa ni mchezaji beki hatari kisiki Kelvin Yondani naye ni miongoni mwa wachezaji hao. Sasa Kelvin Yondani ameweza kufunguka na kusema kwamba hatoweza kujiunga na Yanga kama hatoweza kulipwa stahiki hizo. Lakini kupitia ishu hiyo ni kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga wameweza kufunguka na kulizungumzia swala hilo. Kwanza nitaanza na magazeti ya Yanga ambayo magazeti yaliyoelezea habari za Yanga kwa siku ya leo. Nikiachana na habari hizo nitaenda habari kuu kuhusu Kelvin Yondani, kipi alichokisema kuhusu kuto kuendelea na timu ya Yanga. Lakini bado pia nitaweka na zile kauli za viongozi wa Yanga kulizungumzia swala hilo. Nikianza na gazeti ambayo yametikisa siku ya leo yakielezea timu ya Yanga, nitaanza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe inasema hivi: Zahera atamba kwa kikosi hiki tutabeba ndoo. Yondani Dante kikangoni wiki ya mwananchi mzuka. Manager wa Man United bado sana. Mo Dewji aendelea kukisuka Simba mpya. Kilichomtoa ajibu Yanga hiki hapa. Lakini bado pia nikiangalia gazeti lingine la Bingwa wanasema Aussems ataja first 11 yake. Msora hajawahi kutokea Zanzibar. Simba yawapa siri Yanga. Stars mpya kiwango. Zahera afunika Molo. Hatua Jamhuri na kushangiliwa kama mfalme. Bigirimana amkaribisha kwa bao safi. Shikaro Karengo nao bado ni moto. Habari kama inavyosomeka hapo, habari ya magazeti ambayo yamezungumzia Yanga Sports Club kwa siku ya leo. Nikielekea habari kuu kuhusu timu ya Yanga Sports Club na wachezaji wake ambao wamegoma kujiunga mazoezini baada ya kuwa wanadai stahiki zao kwa msimu uliopita, msimu wa 2018 2019. Ni kwamba beki mkongwe wakati wa Yanga Sports Club Kelvin Yondani ameweka wazi kwamba atajiunga na klabu hiyo mara baada ya kukamilishwa stahiki zake. Hiyo ikiwa ni siku chache zimepita tangu mabeki Andrew Vincent Dante na Juma Abdul kusimamishwa na viongozi kwa kugomea kambi ya pamoja ya timu hiyo pamoja na Yondani aliyekuwa kwenye majukumu yake ya Taifa Stars. Yanga wamefikisha wiki mbili na nusu tangu walipokwenda Morogoro kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, huku nyota hao wakidaiwa kugoma kwa kudai stahiki zao. Kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipata Champion Jumamosi, Yondani ameapa kuto kujiunga na timu ya Yanga hadi pale atakapolipwa stahiki zake, ikiwemo mishahara ya fedha na usajili anazodai tangu msimu uliopita. Mtoa taarifa huyu alisema kuwa Yondani amefikia hatua hiyo ya kugomea kambi baada ya kuonekana kuthaminiwa wachezaji wapya na kuwasahau wa zamani wanaodai fedha zao za usajili za msimu uliopita pamoja na mishahara. Uongozi umekosea sana kwa hiki ambacho wamekifanya kwa wachezaji wa zamani ambao walitakiwa kwanza wamaliziwe malipo ya fedha zao za usajili, mishahara na posho kabla ya kuanza kutumia fedha kwa ajili ya usajili wa wachezaji wapya. Hiyo ndiyo sababu ya msingi Yondani na wenzake akina Dante Abdul wamegomea kambi hiyo hadi watakapolipwa stahiki zao, alisema mtoa taarifa huyo. Alipotafutwa Yondani kuzungumzia hilo alisema, nisingependa kuzungumzia hilo kwa hivi sasa nipo. Yondani aibuka hafungukia ishu kwenye majukumu ya taifa na ni vema nikaacha hadi pale baadaye. Hivyo kudai stahiki hizi ipo wazi na viongozi walijua vyema walifanyia kazi. Lakini yote kwa yote, na washauri viongozi kuwaambia ni vema watatambua mchango wetu tulioutoa sisi wachezaji wa zamani kwenye msimu uliopita. Mimi nitajiunga na timu mara nitakapokamilishiwa stahiki zangu. Hiyo ndo kauli ya beki kisiki Kelvin Yondani mara baada ya kumaliza zile michuano ya AFCON ya, lakini bado pia na kumaliza hizi mechi za kutafuta Tiketi ya CHAN. Ni kwamba Kevin Yondan ni moja ya mabeki ambao ni hatari sana, ambao wanategemewa sana na timu ya Yanga Sports Club, lakini timu ya Yanga Sports Club ni kama hawaoni umuhimu na mchango wa Kevin Yondan ndani ya Yanga, na ndio maana stahiki zake kidogo ndio imekuwa gumu. Yote kwa yote, tukiachana na habari hii kwamba Yanga Sports Club imeshindwa kutoa stahiki zake Kevin Yondan na kuto kuendelea na mazoezi huko Morogoro. Bado pia Kevin Yondan ni mchezaji ambaye alikuwa akishiriki na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars katika michuano ya mataifa Afrika AFCON, lakini bado pia ana mambo mengine na ndio maana kidogo akawa amechelewa kujiunga na mazoezi. Lakini bado pia na yeye mwenyewe bado pia amesema kwa sasa hatojiunga na mazoezi hayo mpaka atakapokamilishiwa stahiki zake. Tukiwa tunaangalia kwa namna moja ama nyingine ni kwa jinsi gani timu ya Yanga Sports Club wataathirika kumkosa beki kisiki kama Kevin Yondan ndani ya timu yao kwa msimu huu wa 2019 2020 mara baada ya kuonekana kama hawataki kumlipa stahiki zake. Kabla sijaendea majibu yale waliotoa viongozi wa Yanga, lakini bado pia twende kuzungumzia swala la Kevin Yondan. Kwa sababu Kevin Yondan ni mchezaji ambaye ameisaidia hata timu ya taifa kidogo kwa ukiangalia kwa uwezo wake, lakini bado pia na timu ya Yanga ameisaidia kwa namna moja ama nyingine. Iwapo timu ya Yanga Sports Club watachana na Kevin Yondan na kumsajili mchezaji mwingine, basi zile hatua za mwanzoni katika kombe la Klabu Bingwa Afrika mchezaji huyo hatoweza kushiriki kwa sababu dirisha la usajili katika kombe la Klabu Bingwa Afrika ilikuwa ni mwisho ni Julai 21. Ukiangalia sasa hivi hadi dirisha la usajili tu linaelekea ukingoni. Kumbuka kwamba kombe la Klabu Bingwa Afrika msimu huu litaanza mapema mwezi Agosti, lakini bado pia dirisha lake la usajili lilifungwa tarehe 21 Julai ya mwezi huu. Sasa tutegemee nini kwenye kombe la Klabu Bingwa Afrika, timu ya Yanga Sports Club kukosa mabeki kama Dante, lakini bado pia na mtu kama Kevin Yondan, huku akiwa wanadai stahiki zao. Na ni kwamba tukiwa tunaangalia yale majibu ya timu ya Yanga Sports Club kwa baadhi ya viongozi kwenye swala hilo, kwa nini wanashindwa kulipa stahiki za wachezaji wa zamani, lakini bado pia na kwenda kusajili wachezaji wapya. Tukiangalia majibu yao yanasema hivi: uongozi wa Yanga Sports Club umesema suala la wachezaji ambao hawakuingia kambini mkoani Morogoro limeachwa kwa kocha mkuu wa timu hiyo Mwinyi Zahera. Mwenyekiti wa Yanga Sports Club Dr. Mshindi Msola amesema hakufurahishwa na mgomo uliofanywa na wachezaji hao, kwani walifanya nao mazungumzo na kufikia makubaliano. Swala la mchezaji hao wamemwachia mwalimu, ndiye atakayeamua kama kuna umuhimu wa kuwatafuta au kuwarudisha. Tutafanya hivyo na kama hakuna basi tutaendelea, tutawaacha waendelee na mgomo wao. Dr. Msola amenukuliwa na gazeti la Mwanaspoti. Usajili uliofanywa msimu huu umezingatia kila idara, hivyo mwalimu ambaye tayari kawasili nchini atatuambia kama wanahitajika. Dr. Msola amesema kuna wachezaji wengine wapo kambini Morogoro na wao wana madai kama ya hao wachezaji, na kuhoji hao ni kwamba wana uspesho gani ambao wanaofanya washindwe kuwa waungwana kama wengine. Wachezaji ambao hawakuingia kambini ni Juma Abdul, Andrew Vincent na Kevin Yondan. Hata hivyo, Yondan yuko kwenye kambi ya timu ya taifa sambamba na Metacha Mnata, Paul Godfrey, Abdulaziz Makame na Faisal Salum. Hayo ndo majibu ya viongozi wa Yanga kuhusu zile stahiki anazodai Kevin Yondan. Je, wanasema kwamba yeye ana uspesho gani hadi ajione tofauti na wale wengine ambao wanadai stahiki zao lakini bado pia wako ndani ya kambi kule Morogoro. Habari kama ilivyo hapo, unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment kuzungumzia swala hili. Wanasajili wachezaji wapya na wachezaji hao kama ni wa nje wanawakamilishia usafiri kila kitu na gharama za kutoa Tanzania, lakini bado pia na mishahara yao wanawawekea sawa, lakini wale wachezaji ambao kidogo walikuwa nao nyuma wanashindwa kuona umuhimu wao. Hao ndo wachezaji kama wakina Kevin Yondan wameweza kufunguka na kusema hivyo. Je, wewe kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasemaje kwamba kwa nini wachezaji wapya wanathaminiwa kuliko wale wachezaji ambao kidogo wameisaidia timu kwenye ligi kwa msimu uliopita, nikimaanisha msimu wa 2018 2019. Habari kama ilivyo hapo, nadhani nimekuletea full story ya wachezaji wa timu ya Yanga Sports Club ambao wamegoma kujiunga na mazoezi kule Morogoro baada ya kuwa wanadai stahiki zao kwa madai ya kwamba kuna wachezaji wapya wamekamilishiwa kila kitu na wameweza kuthaminiwa sana kuliko wachezaji ambao wamehangaika nao timu nyuma, alafu leo hii kudai stahiki zao ni kama wamepuuziwa.
Ya, kwa habari kama hiyo unaweza drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Hii ndio habari ambayo tumekuletea kwa siku ya leo on High Extra Sports. Karibu tena kwa siku nyingine katika dawati letu la michezo. Tukiwa tunakuletea michezo na uchambuzi kwa kina habari kama inavyosema. Lakini ikumbuke kwamba siku ya jana kocha wa Yanga Sports Club Mwinyi Zahera aliweza kutua Morogoro kwa ajili ya kuendelea kukifua kikosi chake cha Yanga Sports Club kwa msimu huu wa 2019 2020. Ikumbuka kocha huyo alikuwa amesindikiza timu yake ya DRC Congo katika michuano ya mataifa Afrika nikimaanisha AFCON 2019 iliyokuwa ikiendelea kule nchini Misri. Mara baada ya kutolewa, kocha huyo alielekea Uingereza kwa mapumziko ya siku kadhaa. Sasa amerudi Tanzania kwa ajili ya kuendelea na klabu yake ya Yanga Sports Club kule mkoani Morogoro ambayo iko inajifua kwa ajili ya msimu huu wa 2019 2020. Tutegemee nini kwa Yanga hii ambayo imefanya usajili mkubwa kuimarisha kikosi chake msimu huu katika kombe la Klabu Bingwa Afrika, lakini bado pia na kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara? Unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section, na weka kula yako kati ya Yanga Sports Club lakini bado pia na timu ya Simba Sports Club, ni ipi unaibashiria ushindi katika kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara? Lakini bado pia ni ipi timu ambayo unahisi itafanya vizuri katika kombe la Klabu Bingwa Afrika? Drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HAMMAD_ moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram Haziamadi Sports.